Tunang'oa nanga taarifa hizi na hapa Nairobi ambapo zoezi la kuwapa chanjo wa Kenya linaendelea katika kituo cha mabasi cha Kencom hapa Nairobi. Kumbuka ni zoezi ambalo linaendelezwa na Wizara ya Afya ambapo wananchi leo ambao wenyeji wa Nairobi wanaombwa kujitokeza katika kituo hicho cha mabasi cha Kencom hapa Nairobi ili kuweza kupokezwa chanjo ya corona. Na kwa sasa hivi mwanahabari mwenza Ruth Wambui yuko eneo hilo na moja kwa moja nitampisha tupashe tu ni vipi idadi ya watu walijitokeza kufika katika eneo hilo ili kuweza kupata chanjo yao ya virusi vya COVID-19. Ruth Wambui, kama unanipata, tujuze tu hali iko vipi sasa hivi?
Mwenzangu Zainab Saidi, na kupata vizuri sana ukiwa kwenye studio. Tuko hapa kwenye kituo cha Kencom ambapo chanjo hii inaweza kuendeshwa hapa, na serikali imekuwa ikiwahimiza Wakenya kujihakikisha kwamba wanajitoa muhanga kuelekea kwenye vituo ili waweze kupata chanjo hii, manake makali ya ugonjwa huu yanaendelea kuzidi. Na ili kutuelezea zaidi kuhusiana na kampeni hii, ninaye msimamizi wa idara ya afya kutoka idara ya NMS ambaye atatuelezea zaidi kuhusiana na kampeni hii ambayo wameiandaa leo hapa kwenye kituo cha Kencom na pale kwenye kituo cha Archives. Karibu sana Bi Lilian Mutua.
Asante.
Hebu tuelezee chanjo hii ni vipi, mnataka Wakenya waitokeze vipi, ni vipi leo mmeiandaa hapa?
Sio mara ya kwanza tunakuja hapa Kencom. Tumekuwa hapa zaidi ya mara 5 wakati tofauti, na tumeona kwamba watu wengi kwa ajili ya mipangilio yao ya kila siku, wengi hawawezi kufika kwenye vituo vyetu vya afya. Kwa hivyo tumesema kwamba tutaanzia outreaches ambazo huu ni mwezi wetu wa 4 tukifanya outreaches. Ya kwanza tulikuwa tunapatiana kwenye hospitali, lakini watu wengi wakasema kwamba wangependa pia twende kwenye umma. Kwa hivyo kama vituo vya kuabiria mabasi ama matatu tumekuwa hapo kwa miezi kama miwili. Pia tumejumuika na watu makanisani na pia kwenye community. Na tunajua tulikuwa tumepatiwa deadline na CS wetu Mr. Mutahi Kagwe kwamba ifikapo tarehe 21 utakuwa huwezi kuabiri gari, utaweza kuwa upati services zozote kama hujapata hii chanjo. Kwa hivyo tunawapatia wananchi fursa ya kupata hii chanjo sasa.
Na sasa ni vipi ambapo manake sasa Wizara ya Afya imesema hivyo kwamba wananchi hawatapata zile essential services iwapo hawatadungwa hii sindano. Ni vipi itakuwa kwamba mtahakikisha vipi kwamba manake mmewaletea mpaka hapa, ni juhudi gani zaidi ambazo mnafanya kuhakikisha kwamba wananchi wanajua kwamba hizi chanjo mmeziweka kwenye vituo tofauti waweze kukaribia?
Kama hapa Nairobi Metropolitan Services ambayo imesimamia health katika Nairobi County, wakati tuko na outreaches tunasambaza e-flyers na hata kuenda kwa community radios kutangazia watu na wapi zipo. Pia tunatumia public address system kutangazia watu karibu na vituo vile ambavyo tunapatiana. Pia tumejumuisha watu wa madhehebu kupatiana hizi habari, na pia tumekuwa na meetings kwa county na sub county level na administrators kutoka DCC, the SCCs, the ward administrators, the chiefs. Kwa hivyo kila mtu anajua hii kazi inaendelea. Kwa hivyo kama ni outreach itakuwa kwenye area yako, unajulishwa ile, pia tuzingatie kujulisha watu wengine.
Na haswa kama idara ya NMS mnatarajia kufikia watu wangapi?
Tulikuwa tumesema mnamo tukifika tarehe 31 mwezi huu wa Disemba tutakuwa tumepata watu milioni 2.7, na kwa hivi sasa tumeshahitimisha watu milioni 2.5, na hii ni pamoja na wale wamepata dozi ya kwanza na wale wamekamilisha. Kwa hivyo tunajua pia watu wengine walikuwa wanasema wangependa kuipata wakati wa sikukuu, wakati watakuwa mapumzikoni. Kwa hivyo tunaona kwa wiki hii ambayo tunamalizia, wiki ijao tutakuwa pia tunapata numbers kwa.
Na ushauri wako ni upi kwa wale ambao wanataka maybe wanataka dozi fulani, maybe wanataka ya Johnson Johnson, wengine wanataka Moderna, wengine maybe wanataka hiyo AstraZeneca. Utatoa ushauri upi kwao?
Tunasema kutarajia maandalizi ya vitu ambavyo Ministry of Health hufanya. Kama sasa vile tumejumuisha kwamba watoto ambao wako chini ya miaka 15, 18, that is 15 to 18, tunawapatia Pfizer kwa ajili Pfizer ndio imefanywa research Na watoto wa ule umri mdogo. Hizi zingine bado research hazijafanywa na matokeo kupatianwa. Kwa hivyo tunasema Pfizer is the best vaccine for these people. Lakini kwa watu wengine wa umri mwingine tunasema unaweza pata yoyote. All the COVID vaccines are the same, they have quality and they are safe. Lakini pia tukiangalia kama wale jamii wa kuhama na pia wafugaji, unajua kwamba unaweza wapata leo na kesho utawapata. Kwa hivyo ukishafanya hivyo, unajua kwamba mtu kama ule utataka kumpatia Johnson and Johnson kwa ajili ujue akienda malishoni utampata lini. Pia tuna wale ambao ni homeless families na tunajua hawana mahali stadi ambao wanakaa. Kwa hivyo pia hao tunawakabidhia, lakini tutawakabidhia hii ya Johnson and Johnson. Pia tukiangalia kuna wale ambao ni wa umri wa juu kabisa, the senior citizens, na pia watu ambao wana mauguzi ambao yana makali, pia wale tungewapatia chanjo kama ile. Lakini tungependa kusema zote ni sawa kwa kila mtu, hakuna moja ambayo iko superior kuliko nyingine.
Asante sana Bi Lilian Mutua. Zainab Said, kabla ya kutamatisha hapa kwenye Kencom, ningependa tu kuongea na dada mmoja hapa ambaye ameweza kupokea hiyo chanjo, atueleze imekuwaje. Hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Rachel.
Hebu tuambie, manake naona umetoka hapo kupata hiyo chanjo, imekuwaje?
Nimepata chanjo yangu ya kwanza ya AstraZeneca leo.
Imekuwaje? Umefeel aje?
Hakuna, there is no difference actually. Yes.
So ungetoa ushauri upi kwa wale ambao bado hawajapata chanjo hata dozi ya kwanza?
I'd like people to get vaccinated and consider getting vaccinated because you're protecting yourself. It's for your own benefits. Yes.
Asante sana.
Thank you.
Zainab Said, natamatisha kutoka hapa kwenye kituo cha Kencom, lakini naendelea kufuatilia taarifa hii kwa kina ili kuwapasha watazamaji wetu kwenye taarifa za baadaye. Kwako studio.
Kituo cha mabasi cha Kencom ambapo Wizara ya Afya inaendeleza zoezi la kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapata chanjo ya COVID-19. Kumbuka hapo jana wizara hiyo ilisema kwamba kama hautakuwa umechanjwa basi utakuwa unakosa huduma muhimu kutoka kwa serikali. Kwa hivyo kama unanuia kwenda kutafuta huduma kutoka afisi za serikali ama hata hotelini, maeneo ya burudani na pia katika hoteli, kwa hivyo hakikisha kwamba unapata chanjo ya COVID-19. Kwa sasa hivi ikisema kwamba watu milioni 9.2 wamechanjwa dhidi ya ugonjwa huo. Kumbuka mwisho wa mwezi huu tunatarajia kufikia milioni 10. Kwa hivyo kama wewe bado ni juhudi yako kuhakikisha kwamba unajitokeza kupata chanjo hiyo. Hii leo inaendelezwa katika kituo cha mabasi cha Kencom hapa Nairobi, ambapo Wakenya wanatarajiwa kujitokeza ili kuweza kupata chanjo ya COVID-19.